Ya, naitwa Hassan Hussein almaarufu naitwa Mwandei, ni msanii wa mziki wa Bongo Flava, lakini sio kama Bongo Flava hii mnayoijua nyie. Mi ni msanii wa music wa Baikoko Tanzania, mi ndo master mwenyewe aka Farasi Mweusi. Mziki nimefanya zamani sana tokea mwaka 2002, 2000 nadhani ilikuwa ni 2000. Nimeanza mziki wa Bongo Flava, ilikuwa naimba imba tu Bongo Flava kama za kawaida hizi, nimesha rap, lakini sikupata mafanikio huko na wala sikupata kujulikana kwa njia ya mziki wa design hiyo. Baada hapo nikaona ngoja nibadilike, niangalie kitu chingine cha kufanya. Nikabidi nibadilike nifanye mziki wa design ya ngoma ya Baikoko. Nashukuru Mungu sikupata mafanikio makubwa sana ambayo labda yamenifanya niwe na utajiri au na nini, hapana. Ila nachomshukuru Mungu kwamba na heshima, natambulika na watu wengi, na ninapoingia sehemu watu wananiona mtu fulani ameingia, watu, watoto, watu wazima wananiheshimu na natambulika mbali zaidi. Kwa hiyo ndio utajiri ambao nimeanza kuupata katika mziki huu nilioanza kufanya wa Baikoko. Ni tofauti nilipokuwa mwanzoni naimba Bongo Flava zile. Ya, ilikuwa ngumu sana kupata. Kwanza nilikuwa naonekana muni tu, lakini sasa hivi naheshimika na watu wengi. Changamoto ambazo tunakutana nazo nyingi sana. Kwa mfano mimi nafanya kazi, unajua, ya mziki, natakiwa niende studio nika record kule, nalipa hela, umeona. Natakiwa ukirudi tena kwenye bendi yangu, natakiwa nitengeneze vitu na kila siku vinaharibika, umeona, natakiwa nivitengeneze, lakini bado nataabika sana kwenye kupambana na watu ambao nakutana nao kwenye kazi yangu. Kuna vitu vingi hawavijui. Kwa hiyo mtu unapompangia kitu, kwa mfano kwenye rent, yani mtu unapompangia kitu, bwana mimi nataka hivi, nataka hivi, yeye anataka vile anavyotaka yeye. Tena mwingine anakuja kwa dharau sana. Umeona? Mwisho wa siku unakuta sisongi. Na wao mimi ndo nategemea wani support ili mimi nisonge. Lakini watu wanashindwa kuelewa hiyo support yao. Wanataka wafaidike wao, wewe ubaki pale ulipo. Yaani hiyo ndo changamoto kubwa sana kwangu. Isitoshe nahangaika, napambana. Ni watu wachache sana ambao wanaona nini kitu ambacho mimi nafanya, ni wachache sana. Hilo nazungumzia kwa nyumbani, lakini bado sijazungumzia kwa kutoka. Kwa kutoka mimi na enjoy, kwa sababu watu wengi wanatamani kuniona kule wanijue na nini, umeona, kuliko nyumbani. Na mimi kazi nyingi nafanyia nyumbani sasa hivi, bado sijapata zile za kutoka, zinakujaga chache sana, sio nyingi sana za kutoka, kwa sababu ndo naamini mziki ndo unaanza kufika kule sasa hivi mziki wangu, lakini kwa nyumbani hapa da mtihani she. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha mwaka huu wa 2019, kunitoa kwenye mwaka 2018. Plani zangu ni plani nyingi sana, nina plani nyingi sana kutoka kwenye kichwa changu, alafu na vitu vingi ambavyo tayari nishaviandaa kwa ajili ya mwaka huu na kusogea mbele zaidi. Matarajio yangu kwanza, wasitegemee kama vile nilivyokuwa mwanzo ndio nitakavyokuwa mwaka 2019. Umeona? Nina mipango mingi sana kwa sasa hivi. Yule Mwandei wa kipindi kile wanaomfikiria sie. Yule Mwandei wa kusema kwamba huyu tutakaa naye tutapiga hivi sie. Mwandei wa ushikaji hayupo tena. Nishawakataa washikaji. Sasa hivi washikaji yani siko nao sana, niko kwenye kazi. Mshikaji akija na kazi nitafanya naye kazi. Mshikaji akija kiushikaji siwezi kufanya naye kiushikaji. Sijui umenielewa brother. Da, I say katika vitu ambavyo napenda sana mafanikio na maendeleo katika jamii na maendeleo kwa vijana wenzangu. Ya, Kwa sababu naamini sisi wote ni vijana na tunatakiwa tushikane, lakini kuna vijana hawawezi kushikana kabisa na kuonyesha ule umoja, hasa kwetu huku. Kwetu washikaji vijana wanashindwa sana kusaidiana. Yaani tena vijana ndo wanachuki sana na vijana, wakimuona kijana mwenzao amepata, amefanikiwa na nini na nini. Umeona? Ila mimi napenda sana kutoka na vijana wenzangu. Umeona? Ila sipendi majungu na sipendi kusema na ubaya kwa sababu ya mtu fulani kafanya kitu fulani. Umeona? Yaani nachukia sana watu ambao hawapendi maendeleo ya wenzao. Yaani nachukia sana. Ila mimi mwenyewe napenda sana maendeleo. Na ndio maana nipo leo na niko na vijana zaidi ya 8 9 hivi niko nao na nafanya nao kazi.
Sorry for interruption.
Wasanii wote wazuri na kila mtu ana uzuri wake, kwa sababu kila mtu ana ladha yake. Umeona? Kwa hiyo siwezi kusema nani mzuri nani mbaya. Wasanii wote mimi naona wako fresh. Kinachotakiwa ni kufanya juhudi tu ya kuongeza kasi na kuongeza ubunifu wa kufanya vitu vizuri zaidi. Lakini wasanii wote mimi naona wako good tu. Umeona? Wasanii wote ni wazuri tu, wanafanya vitu vizuri tu. Ila mimi ni mzuri zaidi yao kwa sababu najiamini na najua nini ninachokifanya. Yeah. Unajua Baikoko zamani ilikuwepo, zilikuwa zinapiga sana old. Yaani walikuwa wanapiga nyimbo zile za hawakuwa wanashindwa kujiongeza. Unajua walishindwa kujiongeza. Kwa hiyo mimi nimejiongeza, ndo maana nimefikia hapa nilipo. Na nazidi kujiongeza, sio kama nimeridhika na hapa, kwa sababu bado malengo yangu hayajafikia. Unajua zamani ilikopo watu wanapiga tu mitaani mitaani wapi, walikuwa wanashindwa kujiongeza na kutafuta kazi nje na sehemu nyingine. Mimi nimejibrand, nimejitangaza kupitia kwenye mitandao, nimejitangaza kwenye media tofauti tofauti, ndio maana umeniona niko mimi hapa nilipo sasa hivi. Lakini zamani watu walikuwa wanajua tu mitaani, kwenye mashughuli wapi na wapi, umeona eh? Lakini mimi nimejiongeza zaidi, na ndio maana napata show hata za kutoka kwenda mbali, naenda mbali, nalipo hela nzuri, umeona eh? Watu wanatamani nikifika wanione. Watu sasa hivi wanatamani mtu fulani tumjue ni nani ni nani, kwa sababu ya kujitangaza, umeona. Mimi ndo kila kitu sasa hivi kwenye Baikoko. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akajitokeza akasema mimi nafanya kitu hichi, umeona, akaweza kufanana na mimi, hakuna. Umeona, au wote wengine sasa hivi wananikopi kopi tu. Kwa hiyo ninachotaka kama wananikopi wakopi nao waongeze juhudi zao za kukopi na kuniona kupita pale nilipokuwepo mimi. Lakini mimi ndo nimewabeba na mimi ndo nimewatia akilio, nimewafungulia upeo wa kufika mbele zaidi, lakini mimi ndo master wao. Yeah. Napenda kuwashukuru sana sana. Cha kwanza Mwenyezi Mungu kwa sababu ndo anayenipa pumzi na uhai na nguvu pia, umeona. Cha pili namshukuru sana wife kwa sababu wife ndo ananiandaa ninapotaka kutoka na ananiandaa ninapotaka kufanya hivi, na yeye ndo ananiambia bwana nenda kafanya, na anisukuma sukuma na mimi na kaza, umeona. Pia napenda kuwashukuru washikaji, management yangu ambayo inanisupport kwa asilimia kubwa pia zaidi, media. Kwa hiyo siwezi kuwa mchoyo wa fadhila nisipowashukuru wao. Nawashukuru sana na naombea mafanikio makubwa sana, wanisupport, na naombea uhai kwao pia, wazidi kunisupport kila siku. Asanteni sana.